Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, nikwambie assalamullahi wa barakatuh. Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2020 lilitokea tukio katika jiji letu hili la Dar es Salaam, tukio ambalo lilipata kurekodiwa kwa simu ya mkononi na likarushwa duniani kote, na muhusika mwenyewe akitoa ruhusa kwa mapana na marefu arekodiwe na recording ile isambazwe popote pale duniani. Na video hiyo au tukio hilo bila shaka ni lile tukio maarufu la mshabiki wa Simba aliyefikia pahala katika kushindana kwake na washabiki wa Yanga, akasema ya kuwa Yanga ikiifunga Simba basi natembea uchi, nampa talaka mke wangu na ninaukana Uislamu. Maneno haya mazito ndiyo yaliyoleta mtihani na taharuki mbele ya jamii ya Kiislamu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Binafsi, siku 2 au 3 zilizopita nililikemea hili vikali mno na kulisemea hili na kulilaani na kupitia katika vitabu mbalimbali vya wanawachuoni na kumfahamisha kwamba ndugu yetu huyu yote aliyoyasema yamethibitika baada ya matamshi yake na baada ya tukio lile la mpira kupita. Jana usiku tarehe 10 takriban saa 6 saa 7 usiku nilipokea simu na tahamaki. Aliyenipigia simu hiyo ni muhusika wa tukio lile. Ina maana ni baada ya kuona video yangu au kusikia namna tulivyo react Waislamu kuhusiana na maneno yake na tukio lake kwa ujumla. Hivi sasa nataka nikupe surprise, ikiwa ni tarehe 11 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2020, muhusika ninaye hapa ofisini kwangu na ninaye hapa studioni kuja kulizungumzia hili mimi na yeye pamoja na wewe mtazamaji. Nisingelipenda kusema anasikitika kiasi gani, anahuzunika kiasi gani, amekosa raha kiasi gani, lakini nikwambie tu hayo atayasema yeye mwenyewe. Muhusika anaitwa Hassan Suleiman Salum mwenye umri wa miaka 41, na kwa bahati nzuri nimepata kumhoji wakati anarekodiwa na anayasema maneno yale, hakuyasema huku amelewa au ili hali amelewa, bali alikuwa barabara na hajapatapo kulewa katika maisha yake. Lakini katika kumhoji zaidi kwamba ulikuwa unamaanisha kile ulichokuwa unakisema, akaniambia hapana shekhe, siwezi kuthubutu kumaanisha, bali nilikuwa ninaongea tukishabiki na kimvutano na timu pinzani. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee muda, tuanze mahojiano moja kwa moja na Bwana Hassan Suleiman Salum ambaye ndiye muhusika wa tukio zima. Ndugu Hassan, karibu sana.
No. Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu hapa Temeke, katika mjengo huu wa Al-Hikma Foundation.
Asante sana. Ndio.
Ningelipenda kwanza ujitambulishe, ingawa nimekutambulisha, alafu tuingie moja kwa moja katika mazungumzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Suleiman Salum, lakini maarufu najulikana kwa jina la Majagi.
Naam.
Wakati tukio linatokea ulikuwa wapi? Ilikuwa ni eneo gani?
Wakati tukio linatokea nilikuwa maeneo ya Kinondoni A, opposite na Masjidi Mtambani.
Ni Kinondoni A opposite na Masjid Mtambani. Na kwa taarifa tu mpenzi mtazamaji, huyu bwana ni muumini mzuri wa msikiti huo wa Mtambani. Ndugu Hassan, ulikuwa unafahamu uzito na madhara na athari ya maneno uliyoyatamka siku hiyo?
Hapana, kwa kweli sikuwa nafahamu uzito na madhara ya hayo maneno ambayo nilikuwa nayatamka.
Naam. Ulikuwa unamaanisha kile ulichokuwa unakisema au la?
Hapana, sikuwa namaanisha kile nilichokisema, kwa sababu siwezi kufanya yale yote niliyoyaahidi. Kwa kweli siwezi kuukana Uislamu, siwezi kutembea uchi, siwezi kumwacha mke wangu, ila niliongea kiushabiki wa mpira.
Naam. Ni yapi madhara na athari yaliyokupata baada ya kutamka maneno hayo na baada ya kusambaa kwa video clip yako?
Athari ni kubwa sana. Nimepigiwa simu nyingi mno za kushutumiwa, kulaumiwa, na mpaka wengine wakafikia hatua ya kuniambia nimeshatoka kwenye Uislamu, mimi si Muislamu tena. Kwa kweli nilijuta mno, nilijuta sana. Nikawa kila ninalojiuliza jibu silipati. Kwa kweli nikajihisi nikaona nimeshamkosea Muumba wangu. Nikawa nawaza mambo mengi, kama mimi utanikuta umauti sasa hivi nitakwenda kuongea naye nini? Kwa kifupi, nipo kwenye wakati mgumu sana kutokana na hili tukio.
Familia yako imekuchukuliaje na inasemaje?
Familia yangu, ndugu zangu wameshanipigia simu. Kuna ndugu zangu wengine ambao niko nao, nao wamesikitishwa na hili tukio, wamililani, na nimejaribu kuongea nao nikaambia limeshatokea na waombeni nyinyi msamaha kwa hili lililotokea, nikiwa mimi kama kaka yenu ambaye inatakiwa mimi niwaongoze, lakini nimefanya kitu ambacho hata nyinyi mliokuwa chini yangu hamwezi kukifanya.
Naam, ndugu Hassan, upande wa club yako ya Simba, je, yupo kiongozi yoyote au mwanachama mwenzako wa timu ya Simba ambaye pia amekwambia bwana we, pamoja na kupenda kwetu lakini hapa umebugi step?
Wapo wengi mno, yani nikisema ni wahesabu sidhani kama nitaweza kuwakumbuka wote, lakini wapo wengi mno ambayo wamenilaumu kwa hichi kitu nilichokifanya.
Naam, Hassan, wewe ni Muislamu wa kawaida au ni Muislamu muumini anayeswali sala tano?
Mimi ni Muislamu muumini na swali swala tano.
Na sala tano zinakupatia wapi siku zote au zinakukutia wapi?
Sehemu tofauti kutokana na kazi zangu, lakini sehemu kubwa ambayo huwa nafanya ibada ni pale Masjidi Mtambani, lakini kuna muda na swali popote ambapo muda wa swala unanikuta, ndio hapo
Uongozi wa Masjid Mtambani unakutambua?
unanitambua ya.
Na baada ya kutokea yaliyotokea, je, walikutafuta
Bado hawajanitafuta kwa kweli, sijapata taarifa za kutafutwa na wao.
au ndio unawakimbia kama ulivyoniambia hapo awali kabla kipindi kuanza, hata smartphone sasa hivi huitaki na umeifunga kabisa?
Shekhe, sitamani kuonana na kiongozi yoyote wa Masjidi Mtambani kwa sababu hata sijui sura yangu nitaiweka wapi na nitawaangaliaje. Ukichukulia manani, wananijua mno. Mimi kabla ya kuondoka kwenda Bagamoyo nakoishi sasa hivi,
Naam. Naam.
mimi na karibu 40 years niko Kinondoni, na ni sina sehemu nyingine ni zaidi ya pale opposite, yani napofanyia shughuli na ule msikiti vinatazamana macho.
Kwa hiyo nafikiri tangu 1996 nilivyoanza kuingia kwenye ibada.
Naam.
Sawa. Mimi masjidi yangu kubwa ni Mtambani. Tangu uko msikiti wa udongo mpaka umevunjwa, umejengwa ule mpya, tumeanza mimi niko nao.
Taib. Wewe ni shabiki wa Simba peke yake au ni mwanachama kabisa? Maana navyosikia mimi wako wapenzi aina mbili. Kuna mtu ambaye ni mwanachama, ni kada, ana kadi, anahudhuria vikao na hivi na vile, au mwingine haya yote hayamhusu yeye, ni mshabiki tu, mpenzi.
Mimi ni mshabiki tu, si mwanachama kwa kweli.
Ni mshabiki na mpenzi wa timu wa klabu ya Simba.
Na mpenzi wa klabu ya Simba.
Labda kupitia kipindi hichi ndugu Hassan na watazamaji wote kwa ujumla, niseme tu kwamba yaliyokutokea tuyaweke juu ya mizani ya sheria, juu ya mizani ya Qur'ani na Sunna.
Ndio.
Sheria inasemaje juu ya matamshi yako haya? Ndugu Hassan, napenda tutambue ya kuwa wakati nimepokea video yako nimefanya research, nimefanya upekuzi, nimefanya research kupitia wanawachuoni mbalimbali ambao wako hai na wengine wamefariki kupitia katika vitabu vyao mbalimbali. Lakini pia katika wanawachuoni walio hai hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania, nimepata kuwasiliana mara kadhaa wa kadhaa bingwa wa sheria au bingwa wa sharia, shekhe letu kipenzi chetu na bingwa wetu katika masala hayo, Sheikh Muharram Juma Doga, atala Allahu baqaahu wa jammalahu bis-sihha wal afiya, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Lakini pia tumepata kuwasiliana na shekhe wetu mwenye masters ya fiqhul muqaran, shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Allah naye amhifadhi na awahifadhi mashekhe zetu wote. Wote hawa maneno yao yamelingana pamoja na maneno ya wanawachuoni waliopo katika vitabu mbalimbali au katika tovuti mbalimbali, ya kwamba Uislamu hauchezewi hata kidogo. Na wanawachuoni wamewekea vitenguzi vya Uislamu, wamewekea mambo 10. Kuna vitu vinaitwa nawaqidul islami al-ashara, vitenguzi 10 vya Uislamu, yani mambo 10 ambayo ikitokea mtu akafanya mmoja wapo automatically anatoka katika Uislamu. Haya mambo yapo katika vitabu vya tauhidi na aqida, na mara nyingi masala tusiyapokee na tusiyatazame kwa jicho la sharia, bimaana masala ya usul peke yake, bali usul pia itegemeane na ishirikiane na somo la tauhid na aqida kwa ujumla. Katika vitenguzi 10 vinavyotengua Uislamu wa mtu, kitenguzi nambari 6 kinasema ya kuwa al-istihza'u bid-din, ni mtu kuifanyia maskhara Uislamu, ni mtu kuifanyia istihzai Uislamu, na mtu kuifanya Uislamu mchezo mchezo au kuucheza shere Uislamu. Katika sura ya 9 At-Tauba Allah anasema wala in sa'altahum la yaqulanna innama kunna nakhudu wa nal'ab, na utakapowauliza watakwambia ya kuwa tulikuwa tunafanya maskhara tu, ilikuwa ni just jokes tu, ilikuwa ni mchezo tu, ilikuwa ni kufurahisha baraza tu, tulikuwa tukifanya tu upuuzi na mchezo mchezo. Lakini Allah akasema qul, sema ewe Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie ya kuwa hivi Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake, nyinyi ndio mmeona vitu vya kufanyia maskhara na mchezo na istihzai. La ta'tadhiru faqad kafartum, wala leo msilete udhuru wowote, msilete udhuru wowote wala dharura yoyote, hakika tayari mmekwisha kufuru. Ndugu Hassan, upande wa ndoa, upande wa talaka, mwanaume atakapoitundika talaka Ya mke wake au atakapomtundika mke wake kwa jambo lolote la kipuuzi kama ambavyo ulivyofanya wewe, ni kwamba akasema Yanga ikiifunga Simba basi hiyo ni talaka ya mke wangu. Hii talaka wanasheria wa Kiislamu wanaita at-talaqu al-muallaq, talaka iliyotundikwa. Wengine wanaita talaka iliyoshurutishwa, iliyoambatana na sharti. Wakasema ainama waqa'a ash-shartu waqa'a al-mashrutu, yani lile tukio likitokea basi kile ulichokiahidi kinatimia. Ni sawa na mume amwambie mke, ukienda nyumba fulani basi ndio talaka yako. Mke akienda, jumhuru ahli ilmi, jopo kubwa katika wanawachuoni wanasema mke atakuwa ameachika, na wako waliosema at-talaqu al-muallaq hurudi katika nia ya mtu, alikusudia talaka, alikusudia mkwara. Lakini nikuulize kabla ya kurudi katika Uislamu, yani kabla kutazama na Uislamu wako upo haupo, turudi katika suala la mke kwanza. Mke wako amechukuliaje tamko lako, na je, bado unaye nyumbani au amekwisha kukimbia?
Shekhe, kwa bahati mbaya mimi mke wangu amefariki tangu 2017. Kwa hiyo tokea hapo mimi bado sijaoa, sina mke mwingine.
Naam, namwomba Allah amrahamu mke wako na kila aliyetangulia mbele ya haki katika ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Mpenzi mtazamaji, bila shaka unajionea na kujishuhudilia mwenyewe kwamba ndugu Hassan wakati anatamka maneno hayo namna gani alivyobubikwa na suala zima la ushabiki, kiasi ambacho alichokuwa anakitamka hata kumbe mke mwenyewe hakuwa naye tangia fariki 2017, hajajaliwa kuoa mpaka hivi leo. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze Bwana Hassan na atuongoze sisi sote, na amjalie mke mwema mwenye kheri na sote kwa ujumla. Ndugu Hassan, kama nilivyotangulia kukwambia, upande wa sheria ukitundika talaka ya mke wako kwa kitu fulani kisha kile kikatokea, basi jopo kubwa katika wanawachuoni wanasema talaka imepita. Lakini tunarudi katika Uislamu. Tunarudi katika Uislamu. Uislamu ni kitu ambacho hakina maskhara, ni kitu ambacho hakina mchezo mchezo, ni kitu ambacho Muislamu hatakiwi athubutu aufananishe Uislamu kwa kitu chochote kile. Yani ni jambo zito sana. Katika vitenguzi 10 vinavyotengua Uislamu wa mtu, kitenguzi cha 6 kinasema kukifanyia Uislamu maskhara na mchezo. Atakayefanya hivyo bila shaka anatoka katika Uislamu. Lakini kitenguzi nambari 9 kinasema man dhanna annahu yasauhu alkhuruj anil islam, atakayedhani ya kuwa anaweza kukompea Uislamu na kitu chochote. Uislamu ni kama timu ya mpira, Uislamu ni kama chama cha siasa. Unaweza leo ukawa katika chama hichi, kesho ukaenda katika chama kingine. Basi wanawachuoni wanasema na atakayefikia kuamini hivyo kwamba anaweza kutoka katika Uislamu au kutoka katika Uislamu ni jambo rahisi tu kwake, na akautundika Uislamu wake kwa thamani ya kitu ambacho hakina thamani yoyote, basi bila shaka pia Uislamu wake umetenguka. Bwana Hassan, tutakaa mimi na wewe faragha kukueleza vingine indipu. Nataka kipindi chetu kisiwe kirefu sana na tusimchoshe mtazamaji. Labda nikuulize, mpaka hapo ulipo unaamini wewe ni Muislamu? Imani yako inavyokutuma moyoni,
Imani yangu inavyonituma mimi bado ni Muislamu.
bado ni Muislamu?
Ya, lakini
Pamoja na kuutundika Uislamu kwa bao moja la Yanga dhidi ya Simba, bado unaamini ndani ya moyo wako?
naamini ndani ya moyo wangu kwamba ni Muislamu.
Na wakati unasema utaukana Uislamu, bi maana kwamba likitokea tukio likatokea tarehe 8 mwezi huu wa 3, Yanga bahati mbaya wamekufunga wewe Simba, unaamini pia haujakufuru bado?
Mimi kwenye nafsi najua bado sijakufuru, kwa sababu niliongea kwa kweli, niliongea kiushabiki, sikuyaongea kutoka ndani ya nafsi.
Naam.
Japo sasa hivi shekhe, najuta sana, najuta sana.
Je, baada ya tukio kutokea ulikuwa unaendelea kuswali?
Ya, nilikuwa na swali na baada ya ile video kutoka ile Jumamosi, kapigiwa simu watu wakanishtumu sana.
Lakini hukuacha swala?
Sikuacha swala na niliamka usiku nikatubu kwa Mola wangu, nikakubali kosa, nikajuta, nikatubu kwake, nikamwomba msamaha na nikaahidi kwamba sitolirudia tena. Na Jumatatu nikaamka na swaumu, nikafunga, japo ni suna ya Muislamu Jumatatu, lakini mimi nilifunga kwa nia nyingine ya kuendeleza toba yangu mbele ya Allah. Lakini bado nikahisi sijui hata niongee nini.
Naam, ndugu mtazamaji na ndugu Hassan, masala haya ni mazito na kipindi cha dakika 15, dakika 20, 30 haiwezi kutosheleza tukakushibisha wewe katika masala hayo na kumshibisha Sheikh Hassan. Na niseme tu ya kuwa masala hayo hayahitaji sheria peke yake, bali itahitaji na aqida vile vile. Tukirudi katika sheria, unaweza ukapata kusikia wapo wanasheria watakaosema hii siyo kitu muallaq, hii ni yamini na yamini kafara yake inafahamika, au hii ni nidhiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nadhara an yuti'a Allaha falyaf'al au falyuti'hu wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sih, atakaiweka nidhiri ya kumtii Allah, bimaana kwamba timu yangu ikiifunga timu pinzani nitaswali rakaa mbili kumshukuru Allah. Nidhiri ile ni halali automatical, kwa sababu kuswali rakaa mbili ni jambo la halali. Basi Mtume anasema atakaiweka nidhiri juu ya jambo la halali basi na alitekeleze, na atakaiweka nidhiri juu ya jambo la haramu basi asitekeleze. Bimaana kwamba Simba ikiifunga Yanga, kwa furaha yangu nitakunywa chupa mbili za bia. Kwa kuwa nidhiri ulioweka na ulichokiwekea ni kitu cha haramu, Uislamu unakwambia usilewe. Na hapa hatuwezi kusema kwamba nidhiri ni ibada na lazima itekelezwe, kwa sababu kile cha kutekelezwa ni haramu. Lakini mpenzi mtazamaji, ninaposema sheria haitotosha peke yake katika kadhia hii bila ya kushirikiana na aqida. Kwa mfano, atakapotokea mwanasheria akasema hii Hassan hakumwacha mke hapa, na Hassan hakutoka katika Uislamu hapa, na hii hatuwezi kusema allaka islamahu wa nikahahu, kwamba ameutundika Uislamu wake na ndoa yake kwa tukio, na tukio limetokea na Simba kweli kafungwa bao moja. Atakayeihamisha hili jambo katika aqida na akaileta katika sheria, kuna suali la kiaqida ataulizwa. Hassan angeliweka nidhiri, tuchukulie ni nidhiri kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba angeweka nidhiri kwamba Simba ikifungwa na Yanga nitakunywa pombe, alafu Hassan akanywa pombe kwa sababu tayari Yanga imeifunga Simba. Je, wanasheria mnatuambiaje? Hassan atapata dhambi kwa kulewa au tutasema kwa kuwa alichokiwekea nidhiri kiapo chake la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, basi hatopata dhambi kwa kulewa? Hapana. Kitendo cha kutekeleza tukio lake lile, maana yake tayari yeye amekwisha pata dhambi. Ndugu Hassan, ulinipigia simu na ulikuja kwangu, na kabla kuingia studio uliniambia Mola wangu nimeshamalizana naye, nataka nimalizane na ndugu zangu wa damu waliopo huko kusini Mtwara, waliopo Bagamoyo unaoishi nao, unakofanya kazi Kinondoni, waumini wa Masjid Mtambani, uongozi wa Masjid Mtambani na Waislamu wote duniani kwa ujumla. Na uliniambia niko tayari kutamka shahada upya mbele yao kama nilivyotamka maneno magumu na mazito mbele yao, ili Waislamu waridhike na waamini kwamba mimi ni Muislamu mwenzao, kama nilikufuru basi nimekwisha rejea katika Uislamu. Hilo unasemaje?
Niko tayari Sheikh, niko tayari.
Uko tayari? Haya, lile uliloliahidi litamke mbele yao ili Waislamu waridhie na mwisho wa siku wakupokee na usikose raha tena kama ambavyo unavyokosa hivi sasa.
Nashukuru sana Sheikh Kishki.
Naam.
Assalamu alaikum ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu. Nachukua fursa hii kwanza kumuomba radhi Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Alhaji Abubakar Zuberi, viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini ya Kiislamu Masjid Mtambani, viongozi wa dini ya Kiislamu Tanzania na duniani kwa ujumla. Ndugu yenu nilikosea sana tu na nafsi kwa kweli imenisuta, nimekosa amani. Naomba mnisamehe kwa sababu hata Mtume alisema binadamu wote ni wenye kufanya makosa, lakini aliyo mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayelijua kosa lake akakiri, akalijutia, akatubu na kuomba msamaha na kuahidi kutolirudia tena. Nami naahidi kuwa hivyo. Na nilishatoka nje ya Uislamu, lakini naomba nitamke shahada mbele yenu kuonyesha kwamba mimi nimerudi kwenye Uislamu, munipokee na mjue bado ni ndugu yenu katika imani. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maana yake nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ni Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Maneno haya mtu yoyote asiyekuwa Muislamu akiyatamka automatically kashakuwa Muislamu. Maneno haya mtu yoyote asiyekuwa Muislamu akiyatamka ameshakuwa Muislamu. Na mtu yoyote aliyekuwa Muislamu aliyetoka katika Uislamu, aliyeukana Uislamu, aliyertadi katika Uislamu akiyatamka pia amekwisha rudi katika Uislamu. Huyu ni ndugu yetu Hassan. Bila shaka hata mimi nilipokaa naye mengi nimegundua kwamba ujinga ulim